Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya zoezi moja la uteketezaji wa dawa ya kulevya ambayo kimsingi kesi zake zimekwisha malizika mahakamani. Kwa utaratibu, baada ya kesi kuwa imefikishwa mahakamani na kusikilizwa na kuisha, mahakama baada ya kuwa imepokea kile kielelezo kama kielelezo, huwa ni kielelezo cha mahakama, na baadaye hutoa amri ya kwamba kile kielelezo kiteketezwe. Sasa baada ya pale, utaratibu wa utekelezaji wa kile kielelezo hufanyika kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali. Kama mnavyoona tulivyokusanyika mahali hapa, yupo mkurugenzi wa mashtaka, wapo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, yupo Kamishna Mamuya hapa, lakini pia wapo na wengine wa taasisi mbalimbali kama NEMC, mawakili wa kujitegemea wanakuwepo kwa ajili ya kushuhudia. Kwa utaratibu ni lazima wakati utekelezaji unafanyika hawa niliowataja wawepo kwa ajili ya kushuhudia zoezi hilo, na kwamba amri ya mahakama ya uteketezaji wa kile kielelezo inafanyika. Kwa hiyo zoezi hili tunalifanya kwa uwazi kabisa ili na Watanzania waweze kujua kwamba kesi inapofika mahakamani, kielelezo kinapofikishwa mahakamani, kesi inapokwisha, basi ni lazima kile kielelezo kiteketezwe. Na tupo hapa kwa ajili ya kuhakikishia Watanzania kwamba vile vielelezo vilivyoletwa mahakamani leo vinateketezwa na tutahakikisha kweli kwamba vimeteketezwa. Kwa hiyo zile tetesi ambazo huwa zinatokea mtaani kwamba vielelezo vinarudi mtaani sio kweli. Tunaomba kuwaambia Watanzania kwamba leo watashuhudia vielelezo hivyo ambavyo vinateketezwa.
Tutakuwa na kilo 119.074 za heroin. Hizi zimetokana na kesi mbalimbali, lakini kuna kilo 3.93 za cocaine na kuna kilo 120 za bangi. Hizi ndizo tutakazoziteketeza leo. Mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 8, mwezi wa 10 tarehe 8 hapa hapa tuteketeza tena dawa nyingine za kulevya kwenye kesi tofauti tofauti. Sasa leo hii tunateketeza dawa hizi zinatokana na kesi 15. Mwaka jana mwezi wa 10 tuliteketeza kutokana na kesi 17. Jumla mwezi wa 10 mwaka jana na leo tunapata kesi 32. Kwa hiyo ukichukua jumla ya kesi zote mwaka jana mpaka sasa hivi tutakazoteketeza kwa heroin zitakuwa ni kilo 345.22 tukijumlisha na za mwaka jana tulizoteketeza. Cocaine zitakuwa kilo 14.58. Bangi mwaka jana tukuteketeza, tunapata ndio leo tunateketeza kilo 120. Hizi ni kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Lakini kesi ambayo ilikuwa na heroin nyingi ni kesi ambayo ilikuwa inahusisha Wapakistani, walikuwa 12 wamefungwa miaka 30, lakini jahazi walilokuwa wanatumia na lenyewe limetaifishwa. Hii kesi imeisha Ijumaa iliyopita kwenye mahakama ya hujumu uchumi ya rushwa na hujumu uchumi. Sasa hivi tuliachana na mtindo wa kuzipatia thamani, kwa sababu ukishasema zina thamani kiasi fulani inakuwa ni motisha ya watu kwenda kufanya hiyo biashara akiwa anajua kwamba atapata fedha. Kwa hiyo hata hizi hatuwezi kusema zina thamani kiasi gani. Sisi tunasema zina madhara makubwa kwa binadamu.
Siku zote ndio maana tunajaribu kusema kila siku tuambie watu wasione kama ni kitu kizuri au ni biashara nzuri ya kufanya, kwa sababu inaumiza watu, inaharibu nguvu kazi, watu wanashindwa kufanya kazi sababu ya utegemezi. Hapo hapo afya za watu zinaharibika, kwa hiyo inakuwa gharama kwa serikali kutibu wale watu. Si mnajua kama kwenye hizi kliniki za methadone ambayo ni serikali inagharimia, ni dawa ambayo ni ghali sana pia kufanya namna hiyo. Kwa hiyo madhara ni hayo, na mkikosea au kachanganya unaweza ukafa.
Mimi ni kiunganishi.
Kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.